Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, baada ya ile story ya Goodluck Gozbert kuunguza gari kuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii na zile exclusive interview ambazo alizipachika kupitia YouTube channel yake kuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii. So utafahamu kuhusiana na media mbalimbali kuendelea kuripoti kuhusiana na ile tukio ambalo Goodluck Gozbert aliweza kulifanya. Tuliona media mbalimbali zikitoa ripoti kila siku kuhusiana na tukio lile pale, huku wengi wakizungumza kwa story tofauti tofauti kuhusiana na jambo lile pale kwa jinsi ambavyo waliweza kulitazama. Sasa kwa upande wa Goodluck Gozbert ni kama vile akupendezwa na jinsi ambavyo media mbalimbali zilikuwa zikiripoti lile tukio, na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na ujumbe mrefu kuelekezwa kwa media zote ambazo zilikuwa zikiripoti taarifa mbalimbali kuhusiana na jambo lile pale ambalo lilikuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Goodluck Gozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kuchoma moto gari ambalo alipewa na Nabii Jodevi kutoka kule mkoani Arusha. Sasa nakwenda kukusomea kile ambacho Goodluck Gozbert alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naona jinsi media mnatumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika, na kwa sababu sisemi lolote, basi kila mtu anaandika lolote tu analojisikia ili afuatiliwe na watu. Binafsi upande wangu ninaosimamia ninaujua, na ndiyo sababu sikuongea kupitia media yoyote ile. Na ujua mfumo uliopo na kilichofanyika kimefanyika, na hata muandike mabaya kiasi gani, kusudi la Mungu bado litasimama. Kwenye zile interview nilishamaliza kila kitu, sina la kuongeza. Kateni vipande, pindueni story, danganyeni nimenunua gari mpya, bado kweli ya Mungu itasimama pale pale na utukufu wake hakuna atakayeweza kugusa kamwe. Bana, huu ni ujumbe kutoka kwa Goodluck Gozbert kuelekezwa kwa media house mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa akiripoti tukio lile pale ambalo lilizua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Tukaona exclusive interview mbalimbali zikiendelea kufanywa na watu maarufu wakitolea mitazamo yao kuhusiana na lile jambo ambalo lilikuwa ni la tofauti ambalo Goodluck Gozbert aliweza kulifanya. Sasa kwa upande wa Goodluck ni kama vile ameona kuna namna media mbalimbali zinatumika kumchafua na kukata vipande ambavyo havina ule ukweli kuhusiana na tukio lile pale. So kwa upande wake bana, amewataka tuendelee kufanya analoweza, lakini yeye kwa upande wake amemaliza kila kitu kupitia ile interview ambayo amezifanya kupitia media yake, na ni interview ambazo zimezungumza mambo mengi, yani vitu vingi vimefanikiwa kuongelewa mle ndani ambavyo wengi walitamani kuweza kuvisikia. Bwana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa maeneo mbalimbali.